Hayupo mtu duniani aliyefanikiwa bila madhabahu. Hayupo mtu ambaye wewe unamuona unamjua, bilionea, trilionea, katikati ya hapo shuka chini, muuza mboga, muuza nyanya, ambaye amefanikiwa bila madhabahu. Kila aliyefanikiwa ana madhabahu. Sikia, kama huwezi kutoa kwenye madhabahu hii, kuna madhabahu unatoa. Kama huwezi kuhudhuria ibada kwenye madhabahu hii, kuna madhabahu huwa unaenda kuhudhuria ibada. Unaona, kumbe Mungu alikuwa anaona umuhimu wa madhabahu daily, kila siku, kwamba kinachoweza kukupa baraka ni aina ya madhabahu ambayo unatumika kwao. Ile madhabahu inakupa baraka yako ya kuinuliwa mahali, baraka yako ya kwenda mahali. Na ndio maana sisi tunasali Sekei, mahali ambapo Bwana amepachagua kama madhabahu yetu. Okay, neno madhabahu tafsiri yake, tafsiri ya kwanza, madhabahu ni maskani ya Mungu. Unapokuja madhabahuni hapa, umekuja kwenye maskani ya Mungu, mahali ambapo Mungu anakaa. Akikaa hapo mahali, Mungu lazima akuchomoe mahali. Kwa hiyo madhabahu ni maskani ya Mungu ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yake. Hiyo ni point ya kwanza, madhabahu.